Kubwa tuweza kupindua meza. Yes, tumeweza kupata matokeo lakini hayajatosha kuchukua ubingwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata medali za nafasi ya pili ya CAF Confederation. Ni jambo ambalo ni jambo kubwa na sisi kwetu tunajipongeza, tunawapongeza wachezaji wetu, tunawapongeza technical bench, tunawapongeza mashabiki wetu, lakini kwa kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa msaada wake mkubwa wa ndege, lakini kwa jambo kubwa ambalo amelifanya la kutusupport sisi mpaka hapa tulipofika.
Nje kama wewe kiongozi, wewe sasa binafsi kama Hersi Saidi unaingia madarakani mwaka wako wa kwanza, timu inacheza fainali, binafsi ungependa kusikia kauli yako?
Mashabiki wa Yanga na wanachama wanataka mafanikio, na sisi tuko hapa kwa ajili, wametuamini kuiongoza klabu hii, wanataka tuone tunapata mafanikio, na hicho ndio kitu ambacho tunakifanya siku zote, tuhakikisha tunaweka jitihada kubwa sana kuleta ushindi katika timu yetu.
Nashukuru sana.
Fainali iliyojaa uhuni. Uhuni kwa maana kwamba mwenyeji wa michuano, mwenyeji wa mechi alifanya uhuni mkubwa. Kama unavyojua aliingiza vitu vya milipuko ambavyo wala FIFA haivitaki. Wamepiga milipuko mingi, hasa wakipigwa presha, wakishambuliwa wanapiga milipuko mingi. Kwa hiyo kusema kweli, huu ni uhuni uliopitiliza katika mpira. Mimi nimeshuhudia mpira kwa muda mrefu, lakini sijawahi kushuhudia uhuni kama huu. Alafu kingine, wale waokota mipira ball boys walichokifanya, walikuwa wanaingiza mipira hata minne mitano, nia ni kuchelewesha muda. Young Africans waliucheza mpira kwa 100%, waliwazidi kwa 100%, na wote mmeuona mpira, maana umechezwa hadharani wala hukuchezwa chumbani. Kwa hiyo wao walichokifanya ni kupoteza muda, na nimlaumu sana mwamuzi wa mechi ile, pamoja na kupotezwa muda mwingi, yeye akaongeza dakika 6 tu, dakika 6 tu, umeelewa? Na ndani ya dakika 6 hizo, kumbukeni, wakawa bado na upoteza pia muda. Kwa hiyo kusema kweli, rais wa CAF alikuwepo, ameona na amechukizwa na yeye. Labda niwaambie ni ukweli, amechukizwa. Rais wa CAF Motsepe mwenyewe alikuwepo na amechukizwa na uhuni uliopitiliza. Sasa tunategemea makubwa kutoka CAF kwa maana kwamba kuibana Algeria kucheza kwao, hiyo moja ya adhabu kubwa, wasicheze nyumbani kwao pale USM Alger kwa sababu ya uhuni wa mashabiki wao. Mnakumbuka hapa Dar es Salaam timu ya Yanga ilikatazwa kusipige nini milipuko yoyote wala nini, na Yanga wakatii, lakini kule mmeona milipuko iliyopigwa. Kwa hiyo ni uhuni kusema kweli uliopitiliza, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Young Africans, wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepambana, wanastahili pongezi. Unaweza kuona kabisa jinsi mwalimu alivyoitengeneza timu yake. Amekaa na timu kwa muda mrefu, ameipeleka mpaka fainali na hatimaye watu wakawa wanatamani kombe lije. Unaona, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30. Kumbuka toka 93 baada ya Simba kufanya vizuri katika michuano hii, hakukuwa na timu tena nyingine yoyote iliyofanya vizuri, si Simba wenyewe wala nani, mpaka kufikia mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka takriban miaka 30 tunaiona timu ya Tanzania inaingia tena katika hatua ya fainali. Tumekuwa magiant sasa. Nimewaambia Young Africans, nimewaambia wachezaji waende kujipanga, wanaenda kucheza Champions League, wafike pia fainali. Young Africans sasa hivi anaenda kuhesabiwa kama moja ya giant Africa, sio tena underdog, giant. Na hii muiweke vizuri. Wao wenyewe wamewapa mikono, mashabiki wenyewe wa Algeria wamesaluti kwa Young Africans, wamesema mmetufunga, mmetudhalilisha, japo sisi tumepata kombe. Yani tunashangilia kombe, lakini hatushangilii kwa furaha kwa sababu mmetufunga. Na hii ni mara ya kwanza tena kwa USM Alger kufungwa pale kwao baada ya kufungwa na TP Mazembe wakati ule wa kina Mbwana Samatta 2016, kina Mbwana Samatta wakachukua kombe pale. Baada ya pale USM Alger hajawahi kufungwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo Young Africans wamevunja mwiko wa USM Alger kufungwa kwao. Jamani, ni sherehe nderemo, tuendelee kuifanya. Young Africans ni wiki yao hii, wametuheshimisha. Asante sana.